Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu, uko poa, uko fresh kabisa? Karibu tena kwa mara nyingine. I hope weekend yako itakuwa inaenda vizuri kabisa, weekend yako iko poa. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu iko fresh, tunaendelea na kutafuta 200 300. Si unajua Mwenyezi Mungu akikujalia afya inabidi uitumie kwa ule muda ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini kama ikitokea ukapata maradhi au hapa na pale, basi mshukuru tu, kwa sababu yote ni miongoni mwa vitu ambavyo anaendelea kuvitenda kwako na kuendelea kuonyesha ukubwa wake. Sasa bwana, mimi nimerejea hapa tena, kuna story ambayo inamuhusu mama mkwe na mkamwana wake. Hivi hawa watu wana nini? Hawa watu wana kitu gani? Ni kitu gani ambacho huyu mama labda wakamwana zake waga wanamkosea mpaka anakuwa anawafanyia vitimbwi, au ni kitu gani ambacho wakamwana huwa wanamfanyia mama mkwe wao mpaka anakuwa anawafanyia vitimbwi kiasi hichi? Hapa anakuwa anamzungumzia mama yake na Simba, Mama Diamond Platnumz pamoja na bibie Tanasha Donna Oketch, Mama Nasib mwenyewe. Hawa wote wanaitwa Mama Nasib Nasib. Huyu Mama Nasib Simba, Mama Nasib Senior, na huyu ni Mama Nasibu mtoto, Mama Nasib Junior. Unaona eh? Sasa bwana, sijui kufanana majina ndo kunaleta mtafaruku kwamba watoto wao wote wanaitwa Nasib Nasib au kitu gani, mimi sielewi tu, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Mama Diamond Platnumz na Tanasha wamefikia sehemu mbaya sana ambayo kiukweli ni nani sijui ambaye atakuja kumaliza huu mzozo. Labda Diamond Platnumz aamue Tanasha inabidi urudi Kenya, mama abaki Tanzania, ndio mzozo utaisha. Lakini kama unafahamu hata Zari alikuwa yuko Afrika Kusini, lakini mitihani inatokea, anapigwa vijembe, anachambwa na yupo kule Afrika Kusini, au saa nyingine yupo Uganda. Ije kuwa Kenya tu hapo jirani, tena kama kutoka Dar es Salaam sijui nauli hata laki haifiki. Kitu fulani simple. Yani kama wanasemaga kwamba mwenye lake huwa aachi, kama ni kitu ipo ipo tu. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Mama Diamond Platnumz alienda na ndugu zake kumuona mtoto kwa Tanasha. Walivyoenda kumuona mtoto, Tanasha akamfanyia dharau. Tanasha akafanya kitendo ambacho hakikumpendeza kama mzazi. Unajua mzazi amepeleka wageni waende wakamuone mtoto, ndugu zake kawabeba kwenye gari, unaambiwa kwa watu kama 6 hivi, kawapeleka kule Mbezi kwa Tanasha. Amefika akakuta clue ya WCB imejaa pale, yani imetema. Mama akaa amekaa pale na ndugu zake. Kwa hiyo mtoto akaa kama anasikia joto. Tanasha akamtoa mtoto sebuleni akampeleka chumbani kwenda kumnyonyesha. Si unajua unyonyeshaji unamweka mtoto kitandani hivi. Wakajikuta Tanasha na mtoto amepitiwa usingizi. Wageni si wakasema Tanasha ana dharau za Kikenya. Haiwezekani tumekuja kwako alafu wewe unatoa cha sebuleni unaenda kulala chumbani. Yaani bora ungeenda kumlaza mtoto alafu ukarejea, jamani mtoto ana nini? Alafu wazazi wengine anataka akija kumuona mjukuu ambebe mpaka anaondoka. Wewe inakuwaje unaenda kumlaza mtoto? Kile kitendo kikaa kimemuumiza Mama Diamond Platnumz, akatoka hapo akafyumu, akaamua kumblock Tanasha, hamuoni kabisa, wakakutana Insta, lakini la kumpigia simu sije kumtumia message mama kuna hichi na hichi, no. Alichokifanya sasa zaidi ambacho kimekuja kushtusha watu na kusema kwamba mama Zari vitimbwi, Wema ulimfanyia vitimbwi kuna muda mpaka mkaja mkawa marafiki mpaka leo, Hamisa ndo vitimbwi mpaka kumekucha, na Tanasha tena baada ya kuonekana kumbe yeye ndiye aliyemtuma officially kwenda kule Dubai. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Kama ambavyo nafahamu, Diamond Platnumz usiku wa kuamkia jana alikuwa na show ile ya One Africa Music Fest ambayo imefanyika kule Dubai. Alikuwepo yeye, Harmonize, Nandy, Mbosso, Rayvanny, Lina, kina Eddy Kenzo na wasanii wengine kama kina Davido, Wizkid, Tiwa Savage na wasanii wengine kutoka Afrika. Ni show ambayo ilikuwa inawakutanisha baadhi ya wasanii kutoka katika nchi za Afrika. Sasa officially pia ameonekana kuwepo kule Dubai na ameonekana kabisa hadi ameposti kwenye Insta story yake ile show ya Diamond Platnumz, alikuwa backstage. Watu wakajiuliza anaenda kutafuta nini? Yeye na Diamond washaonekana wameachana, kwa nini anaenda kutafuta nini? Kumbe mama ndo kamtuma aende ili amvuruge Tanasha, Tanasha anune, afungashe virago vyake arudi Kenya. Haya, sisi yetu macho na masikio, acha tuone itakuwaje. Lakini sasa mbona mnamfanyia hivi mtoto watu kawazalia dume juzi tu, mmeletewa zawadi ya mtoto, leo mnaanza vitimbu kiasi hicho? Jamani, mumpumzishe. Sasa ndugu yetu The Originalist ndiye aliandika history, akaanza kusema kwamba jamani, msituchukie pale ambapo tunakuja kutoa story, kwa sababu wanaotuletea habari hizi ni watu wa ndani wa familia. Ni kweli, hebu fikiria jambo la Mama Diamond kwenda kumuona Tanasha nyumbani kwake na ndugu zake. Kuna mtu mwingine ambaye hahusiani na ile familia anaweza akalijua kama sio watu ambao wanahusiana na familia. Let's say ametoka Madale na gari yake purr mpaka Mbezi, amefika amepaki, ameingia kumuona mtoto. Kama wale watu walioko pale wasiposema, kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba akaja akatoa taarifa, si atakuwa labda ni Mungu, lakini ni wale wale walioko pale kwamba tumeenda kwa Tanasha, tulikuwa na Mama Diamond, kimetokea hichi hichi na hichi hichi na hichi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinakuwepo mara nyingi. Kwa hiyo si mbaya.
Mtu asema oh, Fatma muongo, Fatma hapana, wanayatoa wa ndani, sisi tunaletewa taarifa na sisi tunazileta hapa. East akaandika hivi, issue iko hivi, Mama Dangote alimpigia simu Mama Romi akilalamika kuhusu Tanasha. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwepo pale kati yao alikuwa anawasikiliza, akayaleta kwa spika, akanieleza kila kitu. Kwa hiyo kumbe Mama Diamond alimpigia simu Mama Romi kumlalamikia, huyu Tanasha kanishinda, haiwezekani mimi naenda na watu wangu kumuona mtoto, ananiletea mambo ya ajabu, ananijua mimi ndo Manyema, mimi ndo Mtandale, atarudi Kenya kwa miguu na toto lake mgongoni. Subiri, kama alirudi Zari na ana watoto wawili, ije kuwa yeye mwenye kitoto kimoja, hata nitishi. Akaendelea kuandika kwamba apparently Mama Dangote alibeba ndugu zake kama sita hivi kwa gari, wakaenda kwa Tanasha kuona mtoto, na hapo kwa Tanasha kulikuwa na crew ya WCB na wapambe kama sita, so the house was full, the baby was not comfortable, so he started crying. Kwamba Mama Diamond Platnumz alibeba ndugu zake wakaenda kumuona Tanasha akiwa na ndugu zake sita, wamepanda kwenye gari yake, sijui ndo ile V8 aliyonunuliwa na kaka Simba aliyopewa zawadi kwenye 707 ile birthday party yake. Alipofika pale akakuta crew ya WCB iko pale. Kwa hiyo kama ambavyo unajua ameenda na watu sita, na WCB na wenyewe walikuwa wanawacheka timu Kiba kusema kwamba wanalala kwenye magodoro wanajaa, kumbe wanajaa nyumba, kumbe hata wao wamejaa nyumba mpaka mtoto amepata joto. Kwa hiyo wakawa wamejaa mle ndani, mtoto akaanza kusikia joto. Joto lilivyokuwa kali, Tanasha akaona mtoto analia, akaendelea kuandika kwamba Tanasha took the baby to the bedroom kumnyonyesha na akapitiwa usingizi. Kwa hiyo Tanasha akamchukua mtoto akaenda naye chumbani kumnyonyesha mtoto anyamaze. Si unajua mtoto akilia mama anampa mtoto nyonyo lile, anakuwa ananyonya, hatimaye mtoto ananyamaza. Akasema kwamba huyu mama akaona hiyo ni madharau, watu wamekuja kuona mtoto, yeye anaenda kulala. Kwa hiyo ndio hapo mama akaanza kusara kwamba yani mimi nimeleta watu waone mtoto, wewe unaenda kulala, alafu tena ni bora ungeenda kulala wewe ukaniachia mjukuu wangu hapa watu wakamwona, na wewe umeenda kulala naye. Kweli huu ni ubinadamu? Hapana. Akasema kwamba wote wakamsusia alichokuwa amepika na akamblock Tanasha asimpigie simu, waonane Insta tu. Kwa kilichofanyika baada ya kuona kwamba aha, si umesinzia, kwa sababu unajua huwezi kwenda kwa mtu bila kumpa taarifa, ni kwamba Mama Diamond Platnumz alimpa Tanasha taarifa. Kwa hiyo Tanasha na mfanyakazi wake na watu wake wa karibu pale nyumbani wakaandaa msosi heavy, msosi fulani amazing, kama ambavyo unajua WCB wanakula wale. Kwa hiyo wakawa wameandaa chakula tayari, watu wanataka kula, Tanasha ndo mambo ya mtoto yakaanza. Kwa hiyo wakasusa, walivyosusa wakaondoka, akamblock Tanasha, wakutane Insta tu, wa like picha wafanye nini ili watu wa Insta wasijue, lakini waliokuwepo pale katika miongoni mwa wale watu ndo wakaja kutupa taarifa. Akaendelea kuandika kwamba alivyofanya hivyo wambea na wapambe wa Mondi who can't see what is right and what is wrong. Yani akasema ni nani ambaye akaona sasa yupi yuko sawa na kipi akijaenda sawa. Akaendelea kuandika kwamba wakamsupport Mama Dangote kwenye kununa na kuchochea bifu ili wasipoteze matumbo yao. Wale watu wa Team Mondi ambao walikuwepo pale wakaona kwamba Tanasha yuko sawa, ni kweli mtoto amesikia joto, mtoto akalia, kaamua kwenda kumpeleka ndani kumnyonyesha. Lakini mama tena ndo mama kasusa kula, si tunakulaje? Wakamuunga mkono Mama Diamond wakaondoka pamoja, na kama wangekula wangenuniwa na wote Team Mondi wangefukuzwa, hiyo sijui WCB for life wangetimliwa. Mama akasema Mama Simba boss, Mama Dangote, na yeye ndo final say, utakula wewe kama punje ya wali kupitia puani. Akaendelea kuandika kwamba hapo ninavyowaambia Mama Dangote na Tanasha hawaongei, na kama wakiongea leo kumsuta East, it means kwamba Mama Diamond na Tanasha hawasemi. Kama wakisema kupostiana au kuongea, ni nia yao kumwaibisha East aonekane kwamba ametupa taarifa ya uongo. Akaendelea kuandika kwamba na ni Mama Dangote anayempa Lini kichwa kuposti huo ujinga ujinga kuonesha alikuwa backstage na Mondi Dubai. Kama ambavyo nimekwambia, official Lin toka jana alikuwa akiposti baadhi ya Insta story zake, anasema Lin baba lao, Lin mama lao, sijui na nini, yuko Dubai anakula bata. Na mwisho siku posti yake ya mwisho kwenye Insta story alikuwa yuko backstage ya ile The One African Music Fest, na inaonekana alikuwa na Diamond Platnumz. Wawili hawa ni wazi walikuwa na mahusiano muda mrefu sana, kwa hiyo mama anajua kilichoendelea. Akaendelea kuandika kwamba wewe official Lin, wewe hapo hupendwi, ni watumika kumuumiza mwanamke mwenzio amwabudu Mama Mondi. Official Lin, hapo upendwi, unatumika tu kumuumiza Tanasha ili aweze kumwabudu mama mkwe, lakini unajipotezea muda. Akamaliza kwa kuandika kwamba nani atakupenda mtoto unagawa na niliu wewe kama karanga? Leo uko ACA kwa Mr. Said, kitoweo cha wote, kesho uko na Mkongo, Mama Melerani uko kila sehemu, unatumika hadi mgongo umepinda. Sijui ukifika miaka 30 utakuwa.
Aka kama vile anamchana Official Lin. Na hii yote ni kuweza kuonyesha kwamba Official Lin kumbe ameenda kule kwa ajili ya Diamond Platnumz. Hizi stories zimevuma sana kama umefuatilia kwamba Lin ameenda Dubai, Lin ameenda Dubai. Watu wakasema kwamba maybe ana business yake ambayo imempeleka. Na hata kuna baadhi ya Insta stories zake zilikuwa zikimuonyesha yuko na Mboni Masimba. Kama ambavyo unafahamu Mboni Masimba baada ya kuolewa alienda kule Dubai na ndipo ambapo anaishi na yule mume wake alitajiri. Kwa hiyo ikaonekana yuko na Mboni Masimba, amekuja kuposti kwamba alikuwa backstage na kina Diamond Platnumz. Lin na Diamond Platnumz wamewekwa kwenye mahusiano kwa muda tu, mwisho siku wakaja wakaachana. Hata kipindi Diamond Platnumz ameanza mahusiano na Tanasha, hapa katikati Lin alikuja kuposti kitanda, kama unakumbuka alivyoposti kile kitanda, Tanasha akanuna akamnunia Diamond, akajua Diamond na Lin wamerudiana. Kwa kilichotokea, Diamond akaamua kumdhalilisha Lin katika mitandao, akaanza kuposti kwamba zile chatting zao, kama unakumbuka na story ambayo tumewahi kukuletea, akaanza kuposti zile chatting, akana mdhalilisha, namwambia sikutaki hicho kitanda na umenunua Danube, sio kama changu, unataka tu nani. Mwisho wa siku Tanasha na Mondi wao wakaelewana, mahusiano yao mengine yakaendelea. Lakini sasa hichi ambacho anakifanya kumbe sasa hivi Lin ni kumuumiza Tanasha, na aliyemtuma ni Mama Diamond Platnumz kwa mujibu wa The Original East. Mambo ni mengi, muda hautoshi ndugu zangu. Huko Instagram pamewaka moto. Lin anachambwa kweli kweli. Team Mondi anamwambia hatukutaki, Team Tanasha ndio hawamtaki kabisa, wanamwambia ondoka kutuharibia mahusiano ya watu, mtoto wewe hujui kukataliwa. Jamani, haya mambo yana mambo hapa, kuna mambo mengi, lakini muda hautoshi tu, sijui tu itakuwaje, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa mazito. Sasa turudi hapa kwenye kununiana. Jamani, kama mtoto alisikia joto, kwa nini asitolewe sebuleni akapelekwa chumbani? Na kama ambavyo unajua mama, usiku halali mtoto analia, mchana ndo kapata gepu, kwa nini unune mama? Mi sijui, lakini hizo ni baadhi ya comment ambazo watu walikuwa na comment wanasema kwamba kama kweli mama ameamua kununa katika hili, hajafanya poa, kwa sababu yule ni mtoto wake, anatakiwa amuite, amwambie ambacho ulifanya mimi sikupenda, siwezi nikaja nyumbani na wageni alafu wewe ukatoka ukaenda chumbani alafu ukalala kabisa, inakuwa sio kitendo kizuri. Na kweli si heshima, kama kweli alifanya kusudi si heshima, sema ndio hivyo, alipitiwa na usingizi, si heshima anapokuja mtu nyumbani kwako alafu wewe ukatoka ukaenda kulala chumbani, it means kwamba umewadharau, na kilichowaleta pale ni mtoto, kuja kumuona mtoto, kuja kukusalimia wewe kama mzazi, alafu unafanya hayo mambo. Lakini mambo haya yanatokea, tunaelekea katika ile siku ya 40 ambayo wamesema ni hivi karibuni. Sasa tuone kwenye 40 itakuwaje, lakini Mwenyezi Mungu atuweke tu tuje tukahudhurie 40 tuone kama ndio kuwa prove wrong watu ambao wamekuwa wakiwasema vibaya au itakuwaje. Wacha tuone itakuwaje. Mimi naitwa Fatma, nikutakia weekend njema, kwa heri.